Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, bwana, kombe la dunia limemalizika pale nchini Qatar, lakini kombe la dunia hili limekuwa na historia tofauti tofauti ambazo zimetokea mitaa hiyo hapo ya Qatar au vibwana, kijana mdogo kabisa ambaye mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 22, Kylian Mbappe alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa mashuhuri sana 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 kwenye uchezaji huu. Acha ni kwanza nikutajie moja ya rekodi na tuzo mbalimbali, of course before kufikia jana, namaanisha washindi wa nyuma. Of course washindi sita kwenye michuano ya kombe la dunia, tuzo za mchezaji bora ambaye alishinda. Tunaanza na mwaka 98 alishinda Ronaldo de Lima kutokea timu ya taifa Brazil, lakini timu yake haikuibuka mshindi. Bana, 2002 alishinda Oliver Kahn kutokea timu ya taifa ya Ujerumani, lakini timu yake haikuibuka na ushindi. Zinedine Zizou Zidane ilikuwa mwaka 2006, timu yake haikuibuka na ushindi. Diego Forlan 2010, of course pale nchini South Africa, lakini pia timu yake haikuibuka na ushindi. Lionel Messi mwaka 2014 pale nchini Brazil, of course ilikuwa ni timu yake pia haikuibuka na ushindi. Luka Modric of course ilikuwa ni pale Croatia ambapo Ufaransa wao walikuwa washindi, lakini tuzo ya mchezaji bora aliibuka nayo Luka Modric. For this round of course Lionel Messi kwa mara nyingine tena kwa mwaka 2022 anaibuka kama mchezaji bora au vipi wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 kama ilivyokuwepo kwa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe bana ni miongoni mwa wachezaji ambao waling'aa sana mwaka 2018 na yeye alikuwa ni mchezaji bora chipkizi kwa mwaka 2018. Of course mwaka huu pia aliingia king'ara sana kwenye fainali akifunga magoli matatu, hat-trick, fainali ya kwanza ambayo inamwezesha mtu kufunga magoli matatu, lakini pia hakutoka hivi hivi kutoka kwa Wafaransa kwa sababu yeye aliibuka mfungaji bora wa michuano hiyo, huku Argentina wao waking'ara kwenye tuzo, golikipa bora akiwa Emiliano Martinez ambaye alikuwa golikipa bora kutokea timu ya taifa ya Argentina huku akichezea Aston Villa, lakini pia mchezaji chipkizi ambayo tuzo hiyo ilikuwa inashikiliwa na Kylian Mbappe mwaka 2018. For this round amechukua kiungo kutokea timu ya taifa ya Argentina ambaye anaitwa Enzo Fernandez ambaye yeye anacheza kwenye kikosi cha Benfica pale nchini Ureno. Ilikuwa usiku mzuri sana kwa timu ya taifa ya Argentina kwa sababu mara ya mwisho kutoa ubingwa huo ulikuwa ni mwaka 1986 ambapo Diego Armando Maradona ambaye leo ikafariki dunia, of course ilikuwa ni mtu wa mwisho kuipa Argentina ubingwa wa kombe la dunia. This time around Lionel Messi yeye anaipa Argentina ubingwa wa tatu akiwa ni mwaka 2022, na hii ikiwa na akiwa yeye na miaka karibia 36 kuelekea 37. Ilikuwa ni bonge moja la mechi, lakini watu wameondoka na rekodi zao ambazo although unaweza kuona kile ambacho kimefanyika. So beautiful thing ni kwamba kombe la dunia limeisha, tunarudi kwenye vilabu vyetu. Hivi bwana, rekodi kibao zimewekwa. Kylian Mbappe kana rekodi kadhaa ambazo zimewekwa mpaka sasa hivi miaka 22, lakini ilikuwa bonge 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 moja la fainali, matuta kwa matatu kwa matatu, lakini pia magoli uwanjani kwa matatu kwa matatu, lakini pia nje Messi bwana alivalishwa lile joho ambalo wao wanasema ile ni la mfalme kutokea kule Uarabuni. So wewe ni nani ambaye unahisi labda maybe inaweza mchongo? Of course tuende kuenjoy Minnesota Tanzania, kombe la dunia na rekodi zake.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.